Mimi jina langu na
Anza.
Shukran za dhati kuungana na mimi. Jina langu ni Jojo Dematayos Igwe, na hii show inaitwa The Ideal Show. Ideal people, ideal stories, ideal ideas. Na leo hii tunazungumza na mzee hapa ambaye anaitwa kwa majina
Naitwa Peter Mutua.
Sawa. Sasa Peter, nikuulize, wewe kwa maisha yako ni kitu gani ambacho unasema kuwa ningejua ningefanya kitambo, ama kama ningejua singefanya kitu fulani ambacho labda upande wako unajutia kwa sasa?
Kama ningeweza, ningenunua shamba, ninunua na ng'ombe, nikuwe na vitu zangu. Sasa hiyo wakati naona ni kama imepita. Sasa najaribu juu chini kung'ang'ana tu na maisha vile iko. Sasa niko na familia, niko na watoto, lakini naendelea tu na kujikaza. Juu siwezi kuwasumbua ati kila upande kila upande. Sasa kwa vijana,
Sasa hapo sasa kwa vijana, nikuulize, unaweza waambia nini vijana ambao wanaamka sana?
kwa vijana, vijana naweza kuwaambia mahali mtu ameshikilia aweke bidii, naye Mungu atamsaidia.
Shukran sana. Huyu ni mzee ambaye tumekuwa tukiongea na yeye, na kama kawaida wanasema kuwa kile kitu ambacho unaambiwa na mzee ni muhimu sana wewe kukifuatilia ili kubadilisha maisha yako. Kulingana vile mzee ambavyo amesema kuwa yeye sasa angalau angekuwa na shamba na vitu kadhaa ambavyo angekuwa amefanya kitambo, lakini kwa sasa bado hajavifanya, lakini bado anatia bidii maishani. Wanasema vijana pia msife moyo, mjitie bidii ili mtende wakati huu huu. Amekuwa ni wako Jojo Dematayos Igwe. Peace out.